Inafaa tuangalie vitu mingi sana. Hakuna watu wanasikia, hakuna familia nasikia poa hapa Kenya kama familia Mudavadi. Kama bibi yake anakula 1.5, Mudavadi anakula 1.7. Hiyo ni pesa ngapi inaingia kwa nyumba moja? Na watu wa Western ni wangapi population? Watu wa Western ni wangapi? Eh? Na watu wa Western pia wa vijana wana kazi. Mtu amechukua bibi ya mtu ameweka pale. At least Gachagua bibi yake anaomba. Anapata sadaka. Yeye pia analia uchumi iko juu. Bibi ya Ruto hana kazi, anapata sadaka. Ruto ndiye ako kazi. Nani Mudavadi alipata bahati, amewekwa na bibi yake kwa mlango. Alafu wewe ukikuja hapa bado unasema Ruto. Bwana, mimi kinasema hapa, mtu ana support Ruto, afai hata kuongea hapa. Hata kama kuongea, ongea kitu ina make sense. Na kama uko na pesa utupewe tugawe basi. Tusikie wewe pia unasikia poa. Uwezi kuja hapa unasema Ruto anafanya hivi na hivi na watu wanalia kila saa. Mimi mahali nafanya kazi. Mimi naongea na experience niko nayo, nafanya kazi kwa Muhindi hapa Chandaria. Unapata kama kuna wengine walikuwa wanaitwa daily pay. Daily pay ni mtu analipwa through M-Pesa. Hawezi kuclock. Eh? Unapata kama sai by next week watu walipewa warning, kila mtu aende atafute KRA pin. Unaona? Daily pay mtu unalipa kwa M-Pesa, unataka kukata pesa na unapata sometimes mtu anafanya siku ngapi? Siku mbili juu ni mtu anakuja anasimama kwa gate. Bahati yake kuje apate siku mbili tena KRA. Huyu jamaa utamkata pesa ngapi? Utamkata huyu jamaa pesa ngapi ndiye pia asurvive na bibi yake na mama yake huko nyumbani. Umejua watu wanasemanga tu Ruto anajua mahali pesa iko. Unaona saa hii mijengo, mtu wa mijengo utakata KRA. Hiyo utakata upende usipende. Na itakuwa ukisika nyumba kama ile, ataweka agreement na foreman. Hakuna mambo ya pade, hakuna kulipwa padei. Wewe usicheze. Mahali imefika Ruto anajua pesa iko kwa raia. Hata hii mama mboga alimpigia kura mtu wa bodaboda. Usidhani hata ukikata kanja bado utakuna kitu nakuja utakata. Kenya ni ngumu. Na Ruto mimi nashukuru Mungu. Mungu wa mbinguni unajibu maombi. Ruto ashike watu wa bodaboda na mkono mbili. Yaani kamua hawa vitu zao anakaa nayo huko kwa pikipiki. Na mama mboga. Hakuna watu wabaya kama mama mboga. I'm sorry to say that. Hata kama bibi yangu anauza mboga lakini yeye pia ni mbaya. Hao ndio watu walitupea Ruto. Omoso wewe nyamaza. Alafu wewe unakuja unasema Ruto Ruto eh. Bwana tuchukweni kura kama unataka kujua Wakenya ni wabaya. Saa hii UDA hapa tu hapa hapa ndani tu. UDA walikuwa wanafanya hadi wana register. Unapata kama Mkenya bado anaenda pale, anasema mimi nataka una register as UDA, eh? Member UDA na unalala njaa. Na wewe ukikuja hapa unasema Ruto ni mbaya. Ruto ni mbaya aje? Na walikuwa na register hapa ndani. Tungekuwa tunachukia Ruto, hakuna mtu angeenda hata kuparticipate kwa kitu ya UDA. Na Wakenya bado wanasema hey, hey. Na Ruto bado anajua, yani unapewa 1000 uende register. Eh? Na pale hiyo 1000 unakula for how long? Eh? Hadi wewe unataka kuregister as member of UDA. Kichwa yako inafanya kazi. Hata mwalimu wako hapa ni mtu amesoma. Amesoma vizuri sana, ni mtu wa UDA. Mwalimu mlimo ameshapata nini? Hakuna. Hakuna. Hakuna hata moja. Hata mwalimu ana regret. Masaa imefika hata walimu wataki watoto wa close. Wataki, wataki. Juu walikuwa wanakula marupurupu ya wazazi. Ya mwisho nikimaliza nasema hivi. Mwalimu hata kama nimeongea, huyu mwalimu ni mwalimu. Mwalimu ni mwalimu. Huyo mwalimu ni mwalimu. Mimi nampa respect juu yeye ndiye mtu anatoa ujinga. Bila mwalimu huwezi simama mbele ya watu. Hata bibi yake atachat na mpango wa kando na ujui. Mwalimu ndiye anajua we mix E, K na P na E na usome hiyo sauti utoe. Kama hujui kusoma bibi atachat na mpango wa kando. Respect mwalimu. Mahali anakutoa yeye ndiye anajua. Nikimaliza mambo ya maandamano, Raila Amolo Odinga, this time round hatutaki.
Baba we kaa chini unaone. Kaa chini unaone. Mambo ya kwenda kwa barabara sasa Raila Amolo Odinga angekuwa marehemu. Angepigwa risasi sasa tungekuwa tunaingia wapi? Sasa kama sisi Wajaka tungekuwa tunaingia wapi? Hakuna. Raila angepigwa risasi na ule jamaa. Tungekuwa tunaenda wapi? Tuna kidogo. Alafu wewe unakuja unasema Raila tangaze maandamano. Wewe kama unataka maandamano, maana kama bibi yako alipigia Ruto kura, fukuza yeye aende kaa na Ruto. Akupenda nafasi kidogo. Utafute pesa ya single. Kama bwana yake alipigia Ruto kura, acha na yeye. Wewe nyamaza. Sawa, mimi kitu sasa nasema Raila Amolo Odinga, mimi ni fan wako na mimi nakupenda. Mimi vitu mbili sitaki, maandamano sitaki. Walisema tunaharibu uchumi. Wacha kila mtu abebe msalaba yake. Wacha mimi pia nikae kwa nyumba. Nilipelekana na makarao, mimi nilionja maandamano, nimeenda mbili. Wengine wanasema tu hey, hey. Kitu niliona hapa Jogoo Road. Hapa tu. Hapa Jogoo Road, mimi sisahau mpaka kifo yangu. Kama unataka kufunika macho na hivi, karao pite. Hivi tu. Hapa kitu ilisaidia, niliingia kwa nyumba ya mama mwingine hapo akasema na wewe ni mtu wa Jacaranda na kuonanga peke yake. Umeshaona masaa unaingia kwa chakula ya mtu na hakuna hajasema karibu. Juu unasikia njaa siwezi kimbia na nataka Ruto atoke kwa mamlaka. Na bado pia tena bado unasema hapa ndiye miti hakuna juu ya maandamano. Kijana mwingine pale alipigwa risasi. Mkisii moja tu, mtu wa university alipigwa risasi. Hapa ndiye hakuna mtu alikuwa anakuja hapa kuparticipate. Wewe bado unakaa kwa nyumba yako unataka tu tuende maandamano, wewe ndio ulipigia Ruto kura. Hatutaki wewe, tuombe tu Mungu kama Ruto anaweza kufa mapema akufe mapema. Tuombe tu Mungu kama anaweza kufa mapema akufe mapema. Lakini kama Mungu anampenda aende mpaka 2027. Ikifika 2027 tumtoe. Kama umekataa kumtoa bado utakaa tu kwa mamlaka yake. Mimi nimekubali. Ikifika 2027 narudi nyumbani kusimama. Mimi pia nisimame huko, naenda kusimama. Wewe usione mimi watu wa nyumbani wamenipenda, kura yako ni ya Nairobi.
Namba dong osekaw ka.
Oria bet, kaa chini, kaa chini. Namba osekaw chon. Oya, harakisha, harakisha. Harakisha, harakisha.
Tusi yeye.
Nitusi na. Hapana matusi hapa.